Siasa hata ambaye inapigwa katika hii taifa, mimi nataka niwaulize, usisikize watu wengi wanavyoongea. Pima. Ukienda nyumbani pima for your own sake na akili yako pima. Utaongelewa sana. Watu wataongea, watu wanasema, "Oh, nilikuwa hapo nikipinga." Uongo mtupu, hakuna kitu unapinga. Everybody has become an opportunist. Kwamba akipata nafasi ya kumaliza mwingine amalize mwingine ndio apate yeye fame and popularity. Pima. Kwani nyinyi hamna akili ya kupima? Si mnayo? Si unaweza kuangalia ukapima, ukasema huyu anasema ukweli kweli? Na kama anasema ukweli, mbona anasema sahihi? Mbona sio jana? Mbona sio juzi? Msije mkabebwa na hisia zetu. Even sisi tuko na mpango zetu, eh? Let me tell you, hapa hapa hao wote, hao waheshimiwa wote, hao wako na mpango yao. Usibebwe na mpango yao kwa hasara yako. That's the truth. Mimi naweza kujitolea nione nitapanga watu namna gani for my own personal benefits. Even us that came from ODM, if we took the easier route, wakati baada ya maandamano, we would not have joined the government of William Ruto. If we wanted to be very comfortable, tungekaa kule tukakaa tuendelee kupiga mdomo. But do we have another Kenya? Do we? Kenya ni ngapi? Na Wakenya ni nani? Sisi. Sasa vipi tukose uzalendo? Yani we become so unpatriotic mpaka hupendi nchi yako. Wewe kila saa unajua some people are giving us a difficult time. Ukitoka nje ya nchi kwenda kutafuta wawekezaji, some people give you some very silly stories they've heard from someone on TikTok or on Twitter, on X, anazungumzia kuhusu Kenya. Mpaka naambia huyu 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 kule kwetu ni mpiga fujo tu huyu, hatumjui huyu ni nani. But the sentiments traveled so wide and fast.